Na huenda kitumbua chake kikaingia mchanga hivi karibuni. Tayari Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula akipitisha hoja ya kubanduliwa kwake kutokana na swala la kusambaa kwa mbolea bandia kwenye soko. Wabunge wametakiwa kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi ili kujadili mchakato wa kubanduliwa kwake.
Resolution. Okay.
Order number 8, procedural motion, resolution to hold a Thursday morning sitting.
Mchakato wa kubanduliwa kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi umeanza bungeni baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitisha hoja ya kubanduliwa kwake. Hii ni baada ya wabunge kuonesha kukosa imani na uongozi wake katika wizara ya kilimo baada ya sakata ya mbolea bandia kuchipuka hivi majuzi.
Honorable members, consequently, I find that the proposed motion by the member for Bumula meets the requirements of Article 152 of the Constitution and Standing Order 66 as to form and the threshold required for a member to move a motion for dismissal of a cabinet secretary.
Licha ya kamati ya bunge ya kilimo ilikuwa inaendelea na uchunguzi kuhusu ni kina nani ambao walihusika katika sakata hiyo, hii itakuwa historia kwa Linturi, manake wabunge wanahoji kwamba amekiuka katiba kuruhusu mbolea bandia kuuzwa sokoni. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amewataka wabunge kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi.
That motion is time bound, and therefore we must dispense with it by Thursday. And considering that we are losing a sitting tomorrow afternoon, it's important that we compensate that sitting for tomorrow afternoon with the Thursday morning.
We want this house on Thursday to be full to the brim so that we can speak in one accord. We can speak in one voice in defense of the defenseless Kenyan citizen.
Lakini Linturi hivi majuzi alikuwa amesema kwamba hawezi kutishwa na wale wanaojaribu kumbandua.
Sasa unafikiria mimi ni mtu wa kutishwa ama kuhangaishwa na watu? Hey, hapana. Nyinyi niombeeni tu niwe na nguvu.
Katika mswada wake bungeni, mbunge wa Bumula Wamboka Wanami anasema kwamba kulikuwa na njama ya kuhitilafiana na ununuzi na usambazaji wa mbolea bandia. Sasa kamati spesheli ikitarajiwa kubuniwa ili kuchunguza madai hayo. Hoja ya kubanduliwa kwa Linturi iliungwa mkono na mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarah Korere. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.